Kule Msimbazi ni full shangwe. Bwana Simba Sport Club msimu wa 2019 2020 ni kama vile wameandika historia kwa kuondoka na makombe yote ambayo yalikuwa yakishindaniwa kwa msimu huu wa 2019 2020. Kulikuwa kuna makombe matatu ambayo yanashindaniwa, moja kabisa likiwa ni kombe la ngao ya jamii, ngao ya hisani, ambapo Simba Sport Club iliweza kukutana na Azam FC kunako kufungua pazia la ligi kuu kwa msimu huu 2019 2020 kunako mwezi Agosti 2019, na wakaweza kuondoka kwa ushindi wa magoli 4-2, lakini ikawa so kesi, wakapambana wakapambana wakapambana, lakini wakaweza kutawazwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara tatu mfululizo. Vodacom Premier League 2019 2020 wakaweza tena kuwa machampioni na wameweza kumaliza ligi kwa uzuri kabisa na pointi zao 88, lakini pia wakiwa na kombe lao na mazawadi yao kama yote wanayangojea. Tunaamini sherehe hizo za kukabidhiwa mazawadi kwa wachezaji bora, kwa vilabu bora na vitu vingine kama hivyo zitafanyika Agosti 7, na sherehe hizi zinaandaliwa na TFF. Tutupie kapuni hilo, hiyo nimekudokezea tu kwa wale ambao mnapenda kufuatilia soka. Lakini basi mara baada ya kuchukua kombe la Vodacom Premier League, Simba Sport Club ikawa imezamiria kabisa kuweza kuchukua kombe la FA. Azam Sports Federation Cup ikasema lazima waondoke nalo mazima. Basi ikawa so kesi, wakaweza kucheza nusu fainali, ndio mchezo ambao ulikuwa unangojea kwa hamu, wakakipiga dhidi ya Yanga, wakampiga Yanga magoli 4-1. Aisee, kwa kweli ilikuwa ni safari ya matumaini, safari nzuri kabisa kuelekea fainali. Hatimaye siku hii hapa ya leo Agosti 2 wakaweza kufika fainali. Simba Sport Club mara baada ya kuweza kufika fainali wamefanya ya kwao, wamecheza na fainali dhidi ya Namungo na wameweza kufanya vizuri. Lakini wacha nikukumbushe tu Simba Sport Club katika safari yake ya FA mpaka leo hii hapa wameweza kucheza fainali. Mchezo wa kwanza kabisa Simba ilicheza na Azam na Arusha Football Club kama utakuwa unakumbuka, na Simba ikaweza kumpiga Arusha magoli 6, Arusha United magoli 6-0. Lakini mchezo wa pili Simba Sport Club iliweza kucheza na Mwadui, mchezo uliokuwa mgumu kweli kweli. Simba walitokea na waliponea katika tundu la sindano, mchezo ambao Simba iliweza kushinda ushindi wa magoli 2-1 mbele ya Mwadui na kuweza kumtoa Mwadui. Lakini mchezo wa tatu Simba iliweza kukipiga dhidi ya Stand United. Lakini wao walitoka sare, lakini baadaye ikabidi waende penalty na hatimaye Simba Sport Club ikaweza kupita kwa penalty mbili kwa penalty 3-2 kama utakuwa na kumbukumbu nzuri. Lakini mchezo wa nne walikipiga dhidi ya Azam, mchezo ambao ulikuwa ni mtamu sana, mchezo ulioandika historia kwa Simba. Walipiga soka kali sana na wakaweza kumfunga Azam FC magoli 2-0. Lakini mchezo wa nne ambao walienda kukipiga nusu fainali na walikipiga dhidi ya Yanga, mchezo ambao waliweza kushinda magoli 4, mchezo wa kisasi huu wakaweza kushinda magoli 4-1. Lakini pia nikusanue tu kwamba hivi karibuni pia kutakuwa na mchezo wa Simba pamoja na Yanga. Najua utakuwa unajiuliza ni kwa nini. Bwana, kunako ngao ya jamii Simba lazima akutane na Yanga kwa kuwa yeye ndiye mshindi wa ligi kuu, yeye ndiye mshindi wa mashindano haya Azam Sports Federation Cup, kwa kuwa basi ngao ya jamii inachezoga na mshindi wa ligi kuu pamoja na mshindi wa FA. Sasa hawezi kucheza mwenyewe uwanjani, basi watamchukua mshindi wa pili wa ligi kuu Tanzania bara and then watakipiga naye. Tutashuhudia mpato mpato tena, kisasi kitaendelezwa ama vipi? Tutapata kujionea mengi. Lakini pia safari ya Namungo, nikikumbushe kwamba Namungo mchezo wa kwanza alikipiga dhidi ya Green Warriors, ambapo Namungo alimtoa Green Warriors kwa goli 1-0. Mchezo wa pili Namungo alikipiga dhidi ya Mbeya City, akaweza kumtoa Mbeya kwa magoli 2-1. Lakini mchezo wa tatu Namungo alikipiga dhidi ya Biashara United, akaweza kumtoa Biashara kwa magoli 2-1. Mchezo wa nne alikipiga dhidi ya Alliance, akaweza kumtoa Alliance kwa magoli 2-0. Lakini mchezo wa nusu fainali alikipiga dhidi ya Sahare All Stars, wakamtoa Sahare kwa goli 1-0. Hatimaye ameweza kukutana na Simba Sport Club, mchezo uliotoka kuchezwa leo hii hapa, basi wameweza kufanya vizuri sana Simba Sports Club, ambapo Simba wameweza kuondoka kwa ushindi wa magoli 2 Kwa moja. Nyota wa mchezo hii hapa ni Luis Jose Miquissone, ambapo dakika 25 aliweza kufanya mautundu yake kabisa akatupia goli la kwanza, lakini goli la pili lilifungwa na John Raphael Bocco katika dakika 78 kwa upande wa Simba Sport Club, ambapo Namungo wenyewe goli hilo la John Raphael Bocco lilisababishwa na Luis Jose Miquissone. Kwa hivyo amehusika kunako magoli yote mawili, lakini ameweza kukabidhiwa na kuchaguliwa kuwa mchezaji bora kunako mchezo wa fainali. Luis Jose Miquissone Konde Boy amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam, Azam Sports Federation Cup leo hii hapa kwenye fainali. Bana, huyu jamani mtundu kweli kweli. Lakini pia nikwambie zilikujaga story kwamba kuna siku bana story tulikuletea story tukawaambia kwamba kuna klabu ya Ureno ilikuwa inamtaka huyu jamaa Konde Boy kutokea Simba Sport Club kwa shilingi bilioni 1. Basi watu wakatoka na upovu kweli kweli, wakaabishia hilo. Lakini huyu jamaa hivi karibuni basi mnajua kwamba hata Mamelodi waligoma kabisa kumuuza. Kuna vurugu ilitokea chini kwa chini kipindi ambapo ananunuliwa na Simba, na sijui kwamba Simba Sport Club ilitumia kizuizi gani mpaka wakaweza kufanikiwa kumpata huyu jamaa. Lakini pia huyu jamaa ni nuks kweli kweli. Makonde huyu basi akipiga shuti, unaambiwa shuti nchale, akiwa anakimbia kama nchale, pasi zake ni kama nchale pia. Ndivyo ambavyo naweza kusema mganga aliyowasaidia Simba kupata huyu jamaa basi mimi naweza kusema basi anisaidie basi na mimi basi niweze kuwa mtangazaji bora ama nini. Mimi ndo naweza kukuambia hivyo basi. Simba Sport Club sijui wametumia mganga gani wameweza kumpata huyu jamaa kutokea kule Mamelodi, kwa kuwa waligomewa kabisa, lakini pia wakaweza kumpata. Lakini nikwambie tu uzuri ni kwamba kuna wadau wameweza kutoa maoni yao mara baada ya Luis Jose Miquissone kuweza kukabidhiwa zawadi hiyo kuwa mchezaji bora wa mchezo huu wa fainali. Lakini watu wamekuja wakasema fire fire fire, kwa hii furaha sina hata cha kuandika, ila Luis Jose Miquissone ni namba nyingine. Huyu hapa anasema jamaa tuwaachieni Yanga nao wachukue kombe la Gigy Money. Lakini huyu hapa anasema ni halali yake dogo, amepambana kweli Simba nguvu moja. Huyu hapa anasema hongera kwake. Wako wapi wanaoteseka wale wahuni waliosajili wachezaji hovyo bila kocha mkuu wala msaidizi? We uliona wapi duniani kote? Lakini huyu hapa anasema nguvu moja kwa huyu Luis, tunamtaka Mo amuongezee mkataba mapema, maana vilabu vikubwa vitasumbua sana. Susan Bernardi anasema Luis Miquissone anastahili. Lakini mwingine huyu hapa anasema Konde Boy ni fire. Bana nisikuchoshe sana, lakini pia nikuambie wamekaa chini, wameangalia safari ambazo mashindano haya yalianza mpaka leo hii yamefikia tamati, Simba imetawazwa kuwa bingwa. Wakasema kuna mchezaji ambaye alifanya vizuri katika mashindano yote, yani wamejumuisha yote kunako mechi zote, nani alivuruga vuruga. Bwana, nikutokea pia Simba Sport Club. Ni nani unajua? Ni Mwamba wa Lusaka. Namzungumzia Clatous Chota Chama, ameweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora kombe la shirikisho la Azam 2020. Ni Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba wa Lusaka, sio mwingine huyo, ameweza kukabidhiwa tuzo yake. Pia naye amestahili, jamaa huyo anastahili se, mimi sijapata kuona huyu. Bwana huyu ni kutokea kule Zambia, lakini Konde Boy hapo namzungumzia Luis Jose Miquissone, yeye ni kutokea kule Msumbiji. Majamaa wanakera, wanajua mpaka wanakera kwa kweli. Sijui watu najua, yani sijui watamsajili nani ambaye ataweza kupigana na hawa majamaa. Acha tusubiri na tuone. Basi pia kuna maoni ya wadau kwa kile ambacho amekipata Mwamba Lusaka, anamzungumzia Clatous Chota Chama. Bana huyu anasema mbona ni mlikuwa mmemposti Konde Boy. Bana Konde Boy yeye amechukua tuzo ama amechukua tuzo ya mchezaji bora kwenye Kwenye mechi ya leo ya fainali, lakini Chama amechukua kwenye mashindano kwa ujumla. Huyu hapa anasema hongera yenu Simba, tukazane mwezi ujao ni fire. Huyu hapa anasema hongera yenu Simba. Huyu hapa anasema Chama ni fire, amestahili, hongera mtu mzima. Huyu hapa anasema anastahili sana Mwamba Lusaka. Huyu hapa anasema you deserve my bro. Huyu hapa anasema fire fire fire. Lakini huyu hapa anasema kwamba pongezi kwao bro. Huyu hapa anasema Bugatti Manara, hongera sana. Huyu hapa anasema hongera kijana. Lakini mwingine huyu hapa anasema ni fire fire fire. Wengi sana wameweka tu emoji za fire. Hongera Chama, nzuri hiyo. Ametisha kinomanoma. Hongera sana Chama, anastahili kabisa, fundi kabisa, anastahili. Hayo ni maoni. Congratulations Mwamba. Lakini huyu hapa anasema kwamba mzee wa Locomotive Fight on fire. Huyu hapa basi anasema pongezi kwake. Huyu hapa anasema anastahili mno Chama. Katulia, hongera sana Chama. Bana, sikuchoshe sana. Hebu na wewe niachie maoni yako hapo chini, wewe wa Dream Online TV, wewe ambaye sasa hivi una stick around na sisi kwa kusikiliza story hiyo ya Clatous Chota Chama, lakini pia ya Luis Jose Miquissone. Niambie vipi, umeichukuliaje? Anastahili ama astahili? Dropisha comment yako hapo chini and then pongeza Simba. Leo bana nikwambie mashabiki walikuwa wamejaa, especially wa Yanga walikuwa uwanjani, njano ilikuwa imetawala uwanjani, kwa hivyo pia wenyewe wamepata kuondoka na aibu zao ama nini bana. Sauti ambayo ulikuwa unisikia ni mwanamichezo wako Sports Lady Ray Hamis Rahima Hamis kutoka ndani ya Dream Online TV. Usisahau tu kugonga like bwana, usijiulize kwamba huyu mbona ana raha sana ni shabiki wa Simba nini. Hapana bana, unajua mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mimi sio shabiki wa Simba, mimi sio shabiki wa Yanga. Ukitaka kujua mimi ni shabiki wa timu gani, dondoka pale kwenye peji yangu ya Instagram @RayKavishe, basi utapata kujua kwa uzuri kabisa. Lakini shout out kwa mwanangu wa nguvu Alisha Urasa, mwandishi wetu kutokea katika nyanja tofauti tofauti, anatuandikia habari zetu kwa uzuri kabisa na anakusogezea pale katika peji yako pendwa kabisa ya Dream Online TV kule Instagram. Kwa hivyo katika mji wa Instagram kutana na Elisha Urasa, pia unaweza kumcheki kwenye Instagram yake @ElishaUrasa, utampata kwa uzuri kabisa. Ni mwandishi bora, mwandishi maridhawa kabisa kutoka ndani ya Dream Online TV. Nikwambie tu mimi sina la zaidi wala sina la ziada. Nikutakie tu siku njema kwako. Wewe endelea tu ku stick around na sisi Dream Online TV, tunakwambia we love, we love.